SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Karibu SamMisago TV niweze kukupatia updates, na kama ambavyo kila siku nakwambia, furaha yangu ni kuona kwamba umesubscribe YouTube channel ya SamMisago ili kila ninapoziweka hizi updates na kufikia kiganjani mwako. Fanya hivyo sasa hivi, subscribe pale, then turn on notification kwa ajili ya kuzienjoy updates kutokea hapa. Jana nilikusana kuhusiana na story ya Idris kukamatwa kutokana na kesi ambayo inamkabili, na makosa ambayo yanamkabili Idris ni kusambaza habari za uongo kwenye mtandao na kosa lingine ni kujifanya rais. Haya ni makosa ambayo Idris anashutumiwa nayo, lakini nilikufahamisha tu kwamba jana alikuwa amekamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya maelezo tofauti tofauti, lakini pia walienda nyumbani kwake Mbezi Beach kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwenye nyumba yake anayoishi. Lakini mara baada ya tukio hilo kumeripotiwa pia sasa hivi habari kuwa IDRIS SULTAN aachiwa kwa dhamana. Hii ilikuwa ni historia ambayo watu wengi nafikiri walikuwa wanaisubiria sana mara baada ya kuambia kuwa jana Idris aliweza kukamatwa na jeshi la polisi na kwenda kwake kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Sasa msanii IDRIS SULTAN ameachiwa kwa dhamana na ni baada ya muda mfupi kurejea kutokea nyumbani kwake baada ya ukaguzi wa jeshi la polisi. Lakini ambacho ametoka kufanya Idris ni kufika kituo cha polisi leo kuripoti asubuhi na ishu zake za kesi zingine nyingine kuweza kuendelea, lakini ana kesi inayomkabili, ana kesi ya kujibu Idris, na makosa yake kama ambavyo nimekuambia hapo awali ni kusambaza habari za uongo kwenye mitandao na kujifanya rais. Endelea kukaa karibu na SamMisago, nitakuwa update kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kuhusiana na star huyu hapa mchekeshaji IDRIS SULTAN.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.